Hapa leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2022 Mombasa, kwenye ukumbi wa Islamic Center, ambapo tuko hapa kwa mwaliko wa Gulf Bank kuja kutuelimisha na kutufahamisha majukumu yao na kazi zao wanavyozifanya na maendeleo waliopata na uhusiano baina wao na customers wao mpaka hivi sasa. Tumechukua nafasi hino sisi kama viongozi wa Baraza la Maimamu au CIPK au Council of Imams and Preachers of Kenya kuwakumbusha umuhimu ya kitendo ambacho kitakachotokea Kenya nzima hivi sasa, nacho ni masala ya kupiga kura au uchaguzi ambao utafanyika tarehe 9 mwezi huu wa August mwaka 2022, na tumebakisha siku 6 tu kutokana na leo. Jambo la muhimu ambalo tunataka kuwafahamisha Wakenya wote, mwanzo wajitokeze kwa wingi kupiga kura, wende wakamchague yule wanayemtaka na wasishiriki kwenye masala ya kuteta, masala ya kugombana, kwa sababu sote ni Wakenya. Masala ya upinzani haifai kutubadilisha sisi Wakenya tukajigawanya. Kura ni ya siku moja. Wanasiasa wote ni marafiki, wanasiasa wote wanajuana. Therefore na sisi wananchi tubakie na urafiki wetu na udugu wetu. Wazungu wasema ya kwamba ukitaka kupata amani kwenye nchi yoyote ambayo wana uchaguzi, basi ni lazima kuwe na free, fair, transparent, inclusive and accountable elections. Hapo ndipo itakuwa kutapatikaniwa amani. Jambo la muhimu sana, tuwaomba wale ambao watakakuwa viongozi wa nyanda ya siasa, kama viongozi wa dini tunawaomba na tunadharia wote ya kwamba siku zilizobakia zaweza kuleta amani ya kudumu au yaweza kuleta hasara na vita baina ya sisi wa Kenya kwa Kenya. Jambo kubwa ambalo tunawaomba ni kwamba matamshi yao, matamshi ya wanasiasa kwa hizi siku 6 ni matamshi ambayo tuwaomba watumie ya kujieleza sera zao, wala wasitukanane, wala wasipate sababu ya kuwa involve na kuwa incite vijana wakaja wakaanza kuteta wenyewe kwa wenyewe. Jambo la muhimu sana kwenye masala ya uchaguzi ni IEBC. IEBC tunawaomba wahakikishe ya kwamba wamemaliza majukumu yao kikamilifu kabla ya tarehe 8, sio tarehe 9, kabla ya tarehe 8, waweze kuwashibisha wananchi. Na njia ya kuwashibisha wananchi ni kuwashibisha viongozi na vyama vya kisiasa. Ikiwa viongozi na vyama vya kisiasa wameshibika kwamba IEBC majukumu yao washatekeleza, basi yale tuliyosema ya kwamba free, fair, transparent, inclusive and accountable elections will be available. Tunaomba misikiti yote Ijumaa kesho kutwa Friday, maimamu wachukue nafasi hii Kama viongozi wa dini waweze kuleta maombi kuiombea nchi yetu ya Kenya na kuwaombea Wakenya wote kwa jumla, kuwe na amani kuanzia sasa, wakati wa kura na baada ya kura na baada ya kutoka matokeo ya kura. Nimekumbushwa na chairman wangu hapa ya kwamba muhimu ya amani itapatikaniwa kwa njia hizi. Ya kwanza, viongozi wote wa vyama vyote vya kisiasa wawe wameshiba na kufahamishwa ya kwamba IEBC washamaliza majukumu yao. Moja. Pili, IEBC waweze kutekeleza majukumu yao siku ya kura tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Tatu, IEBC waweze kuhakikisha wawe very very transparent kwenye masala ya kutransfer zile kura na kwenda Nairobi kwenye masala ya kuhesabiwa. Na la mwisho, amani itapatikaniwa baada yote haya kutekelezwa. Wale ambao wanasimamia kupigania viti, hususan wale ambao wataka viti vya kuwa rais wa nchi hii, waweze kukubali matokeo yatakayotangazwa na IEBC. Na lau kwatokea kuto kukubaliana, towaomba viongozi hao ambao wataka nafasi ya kwa rais wetu mpya, basi wasichukue nafasi hiyo kwa kuwa hawakueleana wakatumia nafasi kuzua fujo na vita kwenye nchi, kwa sababu iko sheria ambayo imewapa wao nafasi ya kwenda kotini bila ya kuleta fujo, vita na kuondosha amani. Wapite njia ya amani, na ni njia ambayo ya kwenda kotini waweze kupeleka mashtaka yao. Baraza la Maimamu kwenye kaunti 47, tuna ofisi zetu kaunti 43, na hizo kaunti zetu zitashirikiana na headquarters yetu kutufahamisha mara kwa mara vipi masala ya uchaguzi wanavyokwenda kuanzia saa 12 alfajiri hadi mwisho itakapofungwa vituo vya kupiga kura. Turejea tena kuwaambia kwa hisani zetu wa Kenya wote ambao ni zaidi ya miaka 18 na wanavyo vitambulisho vyao, wahakikishe wende wakapige kura, kwa sababu kupiga kura ndio kuweza kumchagua kiongozi wako yule ambaye unaona ni mzuri, kiongozi wako ambaye atakusaidia wewe kuanzia chini ya MCA mpaka juu kiti cha urais. Kwa hayo machache, tuwashukuru sana watu wa media kwa kufika hapa na kuwa ni chombo ambacho chasaidia sana kueleza amani na kufahamisha umuhimu wa amani kwenye nchi yetu. Nyinyi watu wa media, you play a very big role. Tunawashukuru sana kila wakati, kwa sababu lack of information inakuwa ni a very big danger.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alivyosema ndugu yetu ambaye ni Secretary General wa Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini Kenya, natoa mwito wa amani katika Kenya wakati tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa Kenya. Kitu ambacho naweza kuzungumzia kwa saa hii, tumeona juzi au jana sehemu ya Eldoret kumekuweko na cheche ya kwamba kuna wale ambao wanasambaza vikaratasi vya kutisha watu. Naweza kutoa mwito ya kwamba tunaomba ofisi ambayo inahusiana na kina Matiang'i, Mheshimiwa Matiang'i pamoja na Kibicho kuhakikisha kwamba wale ambao wamehusika na mambo kama hayo ya kutisha watu wanachukuliwa hatua ambazo zinahitajika. Maana yake tunaposema kwamba kila Mkenya ana haki ya kuishi mahali popote na ana haki ya kuweza kupiga mahali popote kura. Kwa hivyo kusiweko na mambo ya kutishiana Watu kutishwa kwamba wahame waende wapi na wapi, na ile hali watu ni wa Kenya. Kwa hiyo tunawahimiza kwamba kama kuna habari kama hiyo na mwaipata au manisi na watu gani, wale ambao walipatikana wachukuliwe hatua kali na waweze kusema kwamba kusudio lao ni nini. Kama walitumwa na wanasiasa, hakikisha kwamba pia wanasiasa ambao wanasambaza mambo kama hayo wanachukuliwa hatua. Nafikiri siwezi kuongezea zaidi, ila ni kusema tu ya kwamba polisi tunaomba kwamba wahakikishe kuna usalama wa kutosha kwa wale maofisa ambao wanasimamia uchaguzi, hasa ofisi ya Chebukati ambao wanasimamia uchaguzi wote, wakiwemo wale masio na kila kitu, hakikisha kwamba wana usalama wa kutosha, raia wana usalama wa kutosha, watu wapige kura kwa usalama wa kutosha, na baada ya kura kuwe kuna usalama wa kutosha. Na tunawahimiza zaidi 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 wanasiasa ambao ni washindani wakuu, atakayeshindwa akiona kwamba ameshindwa aelekee kwa Supreme Court, asilete fujo katika nini, kuhimiza vijana na kuwatumia vijana kwa njia mbaya.